La tano, jilinde na zinaa na nguvu za kijinsia. Jilinde na nini jamani? Na zinaa na nguvu za kijinsia. Katika mtihani mkubwa ambao vijana leo wanao ni huu, kujilinda na zinaa na nguvu za kijinsia. Kwa nini? Tupo kwenye ulimwengu ambao uko very corrupted. Zamani ilikuwa wasichana wana haya, siku hizi hawana. Ya sasa hivi msichana kukutongoza wewe yani ni kitu cha kawaida kabisa, alafu mzuri mwenyewe, ana sauti nzuri. Yaani usipokuwa makini, ukija ukishtuka ushafanya nini? Ushaumia yani. Lakini ukiacha wasichana, kuna mimama mizima na yenyewe haina nini? Haina haya. Sasa mama ana hela zake, ana kila kitu chake, alafu anakutaka wewe kijana. Kuvuka kwenye huo mtihani sio kazi rahisi. Yaani uwe na courage na takwa kama aliyokuwa nayo nani? Nabii Yusuf alayhi salam. Kwa hiyo katika zama tulizonazo tuko kwenye zama very corrupt, lakini mwingine hakwambii kwa mdomo, anakwambia kwa nini? Kwa vitendo, anakutega. Nakumbuka tulifanya semina mwaka juzi, ilikuwa ya vijana wa kiume na wa kike, tulifanyia pale shuleni kwetu Ihsan. Semina yetu sisi ile ya camp tunafanya kuanzia umri mdogo, tunaweka sasa levels. Kumbuka wakati tunafanya discussion ya changamoto za mashuleni, watoto wale wadogo zaidi wale wa darasa kuanzia la 3 mpaka la 7, katika miongoni mwa changamoto kubwa walioieleza kwamba wasichana wanawatega. Kasema subhanal malikul quddus, msichana wa darasa la 4 anajua kutega.
Kutega.
Msichana wa darasa la 5 anajua kufanya nini? Kutega. Asikwambii huyo wa form 1, form 2, form 3, 4, 5, 6. Sikwambii hao wa university. Kwenye ulimwengu huru huko hakuna mzazi anayekuangalia wala mkubwa anayekuuliza. Yaani umeacha kwenye free zone. Yaani huko ndo balaa zaidi. Lakini katika mazingira yote hayo, wewe kama kijana wa Kiislamu bado unatakiwa ufanye jitihada ya kujilinda na zinaa na nguvu za kijinsia. Kwa nini ujilinde? Jamani, zinaa ni uovu na uchafu mkubwa mno. Allah anasema wala takrabu zina innahu kana fahisha wa saa sabil. Lakini athari ya zinaa unayoifanya sasa, athari yake hauwezi kuiona sasa. Athari yake utakuja kuiona baadaye kwenye maisha ya ndoa. Athari yake utakuja kuiona katika maisha yako ya baadaye sana, na inawezekana usijue kama hii ni athari ya ile zinaa niliyokuwa ninafanya wakati nikiwa bado ni kijana mdogo. Mimi jamani, naletewa kesi nyingi sana za ndoa. Unaweza ukaletewa kesi, yani mwanamume ili aweze kuwa na mahusiano yale ya chumbani na mkewe, kwanza lazima aangalie pornography. Yani aangalie pornography kwanza, kisha ndio aende akakutane na mkewe. Asipofanya hivyo hawezi. Unafikiri hii imekuja bahati mbaya? No.
Alizoea kuangalia pornography akiwa katika umri huu, akili imeshafanyaje? Sharibika. Kwa hiyo ili apate hisia lazima kwanza aangalie pornography. Kwa maisha yake ya ndoa yanaingia matatani kwa yale aliyoyafanya akiwa kijana. Lakini katika moja ya madhara makubwa ya zinaa mnayoifanya sasa kwenye maisha yenu ya baadaye ya ndoa ni kutokuwa satisfied na mke uliye naye. Yaani wewe una mke wako alafu ulishatembea na Jamila na Husna na Fatuma na Amina na Magdalena. Sasa wale wanakuja hapa, Magdalena alikuwa na yake, alikuwa na yake, alikuwa na yake. Sasa unaanza kuwalinganisha na yule uliye naye, unakuwa hauwi satisfied kwa sababu unao wa kumlinganisha. Lakini kijana aliyeingia kwenye ndoa bila ya kuwa na mahusiano ya kabla, yani anaona hakuna mwanamke duniani kama huyu, ataweza kuona difference pale atakapopata mathna wa thulatha ruba. Kwa hili ni janga ambalo lipo sana leo kwenye jamii kwa vijana wadogo wanavyoingia katika ndoa, lakini athari yake ilianzia nyuma kwenye kushindwa kujilinda na nini? Na zinaa. Lakini vijana wengi sasa hivi mmeingia kwenye mtihani mkubwa wa mahusiano ya wanaume kwa nani? Kwa wanaume, liwati, ambayo athari yake kwa sasa imekuwa ni kubwa mno katika jamii. Lakini ukiacha hilo, vijana wengi sana wanafanya masturbation, wenyewe mnaita friction. Sisi walimu tunakutana na mengi. Unakutana na kijana kashachanganyikiwa kabisa, yani muda wote yeye hata darasani anasoma yeye na friction hapo hapo darasani. Unafundisha kijana analala tu, kumbe kashajichosha huko, sasa usingizi tu. Unamkuta kijana anafeli tu, kumbe sababu ya kufeli ni hizo friction wanazozifanya. Inafika mahala hali kiukweli inakuwa ni nzito. Kijana anafeli, kijana hasomi, kijana haelewi. Nimekutana na scenario moja, kijana wa kidato cha pili kashafika level sasa, anamwambia kila mtu eti mama, kwani mimi nifanye nini ili hali yangu irudi kama zamani? Kwani mama, mimi nifanye nini ili hali iondoke? Kweli mama, yani akikutana madamu huyu anamwambia, madamu huyu anamwambia, madamu huyu anamwambia. Kushindwa kujilinda na zinaa na nguvu za kinini, za kijinsia. Unawezaje kujilinda? Cha kwanza, shikamana na swala tano, ukweli wa kuziswali. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala inakuzuia na maovu na machafu. Lakini pili, funga, funga za sunna. Yaani katika viumbe wavivu kufunga, sikudanganyeni, ni watoto wa kiume. Watoto wa kiume wanapenda kula. Sema nifunge tena nikose ubwabwa wa mchana. Ai. Lakini funga ni antidote muhimu kwenye kujizuia na zinaa na matatizo yote ya kijinsia. Lakini kingine, kuwa karibu na watu wema. Ukiwa karibu na watu wema, saa ngapi mtaanza kuzungumza habari hizo? Lakini ukiwa karibu na watu waovu, hizo ndo zinakuwa stori zenu. Wakati mwingine mpaka na demu unatafutiwa. Uongo?
Kwa unajikuta saa nyingine hata kufikiria, lakini ushaingia mtegoni. Kwa hizi ni za saha zangu za tano kwenu, ili mpate kuwa na maisha mazuri ya baadaye. Lakini katika miongoni mwa nyingine muhimu kwenye kujilinda na zinaa ni kuwasalimisha dada zenu. Kuwasalimisha na dada zenu. Jamani, zinaa ni deni kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukizini na dada wa mtu, dada yako ataziniwa whether she like it or not. Analipa deni lako. Kwa ukitaka dada yako asiziniwe, usizini dada wa mtu. Ukizini na mtoto wa mtu, mtoto wako ataziniwa. Kwa kama unampenda mwanao, usizini na mtoto wa mtu. Ukizini na mke wa mtu, mke wako atafanya nini? Ataziniwa. Ukizini na mama wa mtu, mama yako ataziniwa. Zinaa ni deni, na deni hilo linalipwa na watu wa nyumbani kwako. Kwa kama mnawapenda dada zenu, kama mnavyojidaigi, I love my sister, my sister is my everything, msichezee dada wa watu. Sababu mkichezea dada wa watu, dada yako atakubakwa, atabakwa tu, ili deni lifanye nini? Lilipwe. Kwa jilindeni na zinaa ili muweze kuwalinda dada zenu, watoto wenu, mama zenu, shangazi zenu. Yaani usije ukamfanya kipenzi chako akalipa deni lako. Jambo la sita, usisahau kuwa wewe ni kiongozi. Wewe mwanaume, wewe mtoto wa kiume, wewe kijana, wewe ni nani? Kiongozi. Na uongozi huu umepewa na Allah Subhana wa Ta'ala. Ar-rijal qawwamuna 'ala nisa. Mwanaume ni kiongozi wa mwanamke. Unamwachaje wewe kijana dada yako anaenda hovyo na wewe upo? Unashindwa kuwa kiongozi kwake, unashindwa kumlinda, unashindwa kumprotect dada yako, alafu unajiita wewe mwanaume, unajiita wewe kidume, alafu dada yako anaenda ovyo ovyo. Ukidume wako uko wapi? Fahamu kwa wewe ni kiongozi, na uongozi wako unaanzia kwenye kuiongoza nafsi yako wewe mwenyewe. Sababu ukishindwa kuiongoza nafsi yako, sio rahisi kuongoza nafsi ya mtu mwingine. Lakini wewe ni kiongozi wa wote waliokuzunguka. Mwanamke always anatakiwa kuongozwa, na wa kumuongoza ni wewe. Ukiacha kumuongoza, atakuongoza yeye, na akikuongoza yeye ndio mshaharibu. Sababu Allah hajamtandaa yeye kuwa kiongozi, amekuandaa wewe. Wewe ukishindwa kuchukua nafasi yako, yeye akichukua nafasi yako, ndio balaa linapofanya nini? Linapokuja. Kwa kila ulipo, kila unaposimama, simama as a leader, kwa sababu Allah amekuchagua wewe kuwa hivyo. La mwisho kabisa, shikamana na kumwomba sana Mwenyezi Mungu, kwani ulimwengu tulionao bila taufiki ya Allah hatutoboi, bila ulinzi wa Allah hatutoboi. Kuna maadui majini, kuna maadui watu, kuna maadui nafsi zetu sisi wenyewe. Bila kutafuta muongozo wa Allah na kujiweka karibu na kumuomba, hatutoboi. Kwa jitahidi kijana wangu, usikose adhkari za asubuhi na jioni.
Usikose adhkari za kila jambo. Usikose kumuomba Mwenyezi Mungu kila unapopata fursa ya kumuomba. Kwa kumuomba Allah na kujiweka karibu naye, utapata salama ya dunia hii